Tujuavyo, magari ya teksi ni magari yanayobeba idadi ya chini zaidi ya abiria. Kufuatia kuenea kwa virusi vya COVID-19, iliwekwa kufuatwa na kila mmoja, hatua ambayo imechangia kudorora kwa biashara nyingi.
Nianze. Kwa majina najulikana kama Fred Wafula Mtubula, mkaaji wa Kanduyi. Mimi ni mfanyikazi driver wa taxi, nahudumia hapa Kanduyi, Bungoma West Hospital. Kazi yetu hii ninaipenda, ni kazi mzuri ambayo inafanya nina survive katika maisha yangu, lakini changamoto ambazo tunapitia ni kwamba hali vile corona iliingia, tumekuwa na changamoto mingi ambapo wakati tunafanya kazi masharti imekuwa mingi, imekuwa very tight, ambapo ukijaribu ufanye kazi vile tulikuwa tufanye pale awali imekuwa ngumu. Ni kwa sababu masharti ya serikali vile umeweka kwamba mambo na social distance, alafu na kubeba kwa gari unabeba watu wawili ama mmoja, na hiyo unajua ukibeba mtu mmoja hiyo hata kulipa pesa ambayo inastahili, kwa sababu huenda wamekuja watu watatu wanne wanataka kwenda mahali na wako na pesa fulani, ambapo ukisema hawezi beba wao watu wote, hawezi kupea pesa ambayo inastahili. Hiyo ndio changamoto ambayo tunapitia. Tena kazi imerudi chini ni kwa ajili ya mambo na hawezi watu kwenda matanga, wamepunguza watu wastahili wapatikane kule wengi, na hata mambo na ugeni, harusi, na unajua mambo na taxi tulikuwa tuna survive kwa hizo kazi, mambo na matanga, harusi na ugeni mwingine. So mambo na corona imefanya kazi imerudi chini sana, na naomba tu serikali pia ituangalie mahali pale, kwa sababu sisi kama vijana ambao tuna deal na mambo na taxi, kuna shida ambazo tunapitia. Gari tumekodesha, mdosi anahitaji pesa kwa siku, labda nitakana shilingi 2,000 ama 1,500, na wewe umekaa kwa stage the whole day hujafanya kazi, ama labda umetengeneza only 1000 kwa sababu ya masharti ambayo iko mambo na COVID-19. Hiyo inachangia, unakuta ya kwamba unaenda siku inaisha haujafanya kazi. So ningeomba tu serikali itusaidie mahali pale.
Madereva wa teksi eneo la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, ni mojawapo wa wafanyabiashara ambao wameathirika pakubwa wakati huu ambao msambao wa korona unaendelea kushuhudiwa nchini.
Haya, ready? Ongea.
Kwa majina mi naitwa Isaya Wanyonyi, mimi ni dereva wa teksi hapa Kanduyi. Tuko na changamoto nyingi sio chache vile, kwa sababu tangu corona ianze hata watu hawasafiri. Kazi zetu nyingi zilikuwa ni harusi, kusafirisha bibi harusi, bwana harusi, wageni, lakini tangu corona ianze hata watu hawaendi ugeni. Hapa tena mambo ya social distance imetufinyilia kiasi, kwa sababu watu wanataka wasafiri watatu wanne, lakini ukiangalia magari yetu ni madogo. Sasa kuwaweka hicho kiwango haiwezekani. Unapata polisi wanakuharass na tena mafuta, upande wa mafuta, unajua mafuta bado bei inapanda, lakini abiria wasafiri wanalia hawana pesa, uchumi umesorota. Sasa unapompigia bei ya kumsafirisha ile kiwango anatakikana, ukifanya hesabu ya mileage kilometers, uweke bei yako, utaona pia anakulilia, hana pesa za kutosha. Sasa inabidi ukate kuliko ukae tu mpaka angalau upate kitu kwa mkono, lakini sio ati tunapata ile pesa ya kutosha, ni ile tu ya to keep us going, lakini sio pesa ile ambayo inatosha kufanya hii biashara. Imekuwa ngumu sana.
Asante.
Aidha, madereva wamedai kuhadaiwa mara kwa mara na maafisa wa polisi wakiwa kazini.
Sadik Barasa na niko nafanya kazi ya pancha maker, pancha repair. Wenyewe vile hii ugonjwa ulishuka hapa nchini, hapo nyuma tulikuwa tunafanya kazi vizuri, mapato yetu ilikuwa juu kidogo, juu kidogo, juu, lakini sasa hivi imeshuka, iko chini sana. Manake nilikuwa nafikisha shilingi 2,000 kwa siku, saizi hata 1,000 kufika ni ngumu sana kulingana na hii hali ilivyo. Saizi hata customer wengine hali imekuwa ngumu, hawakuji hata, na wengine wamepaki vitu zao hata bado ziko kwa nyumba. Saizi hali kweli iko down sana, iko chini.
Fundi wa magari eneo hilo vilevile amedai kuathirika kutokana na kudorora kwa biashara za teksi.
Zoom out. Nini? Zoom. Iko mbali.
Na hayo, wameomba serikali kuingilia kati kutetea haki ya vijana kwa kuwapa ajira. Mercy Wangila, habari za CGN.